Yaani wewe sikiliza, nimekuona umekaa kwenye jiwe refu, alafu umekaa na mapepo, ila unaongea sana. Ina maana kwenye ulimwengu huu wa kawaida anaongea sana, yaani mwongeaji mwongeaji.
Mwenyewe.
Kwa hiyo mashetani wanapata nafasi kwa sababu yeye ni mwongeaji.
Anaongea sana.
Unanielewa dada?
Ndio, naongea sana.
Unaongea sana, ambavyo vile anavyokuwa anazungumza zungumza maadui zake wanapata nafasi, yani watu wanakuwa na nini ile, yani wanakuzodoa wewe, ulisema wewe kitu unakiona.
Aha, umeelewa maana yake? Yaani kuongea kwake sana, yani anaropoka ropoka sana. Kwa hiyo anajikuta anasutwa. Si ndio maana yake? Kwa sababu anajikuta anaongea kitu kumbe cha uongo. Kwa hiyo kwenye kuongea sana kunamletea shida. Umesikia mwanangu?
Niko sawa na hiki ninachosema?
Ndio.
Umeona amekaa kwenye mwamba mrefu na viumbe majini, kuna maroho yanamfuatilia sio kidogo, halafu ana hasira sana, akikasirika kama apasuke huyu majini.
Kweli?
Unahitaji kufunguliwa sana dadangu. Unanisikia? Mara yako ngapi kuja kanisani?
Yangu ya pili.
Unahitaji kufunguliwa sana dada, na kufunguliwa kunatokana na imani. Umesikia namna ya kujitoa mbele za Mungu ili akuokoe kupitia mtumishi wake. Umenisikia eh?
Ndio.
Yes. Yes. Namuona amefungwa tumbo kwenye ulimwengu wa roho. Kuna wakati tumbo lako unalisikia linajaa gesi sana,
Ndio, hadi natumia dawa.
hadi unatumia dawa. Ni mapepo. Unanisikia dadangu? Ni mapepo. Umeshazaa?
Bado nahangaika
Bado unahangaika. Afu nakuona unakuwa unatukana wanaume.
sana tu.
Mngekuwa mnamsikia anavyoongea huku, mngemwonea huruma.
Anavyowatukana.
Ana hasira, anatukana matusi.
Kweli?
Tukana sana matusi. Yesu atakufungua. Unasikia dadangu?
Amina.
Ukimng'ang'ania baba yetu Apostle Maziwa, kwanza imani yako imwamini, jambo la kwanza. Ukishamwamini, mng'ang'ania kufungue, pata kile atakachokuelekeza kufanya. Kwa sababu Mungu haumchaguli namna ya kukutibu wewe. Umenisikia eh?
Amina.
Ni hayo tu. Hapo nasikia uganga, uchawi, kukataliwa. Hapa pia vile vile the same. Hapa kutumikishwa, yani kuota watu wanamfuata ndotoni anakula nyama. Hapa kichwa kuuma sana. Hapa kwa huyu.
Ehe.
Shalom.
Shalom.
Kweli anavyosema ni kweli kabisa.
Anavyosema.
Naota ndoto ninakula viazi, nyama, chakula, alafu pia tumbo linaniuma sana.
Ehe. Na kuuma sana kwa sababu ya vile vyakula.
Kweli anavyosema.
Kuna wakati unaota ukiwa kwenye vikao vya watu wengi sana usiku.
Kweli kuna kipindi naota niko sehemu, naota watu wamevaa nguo za kijeshi.
Ehe.
Wamevaa nguo za kijeshi, wameshika fimbo, watu wengi.
Kama polini, makaburini.
Nakuwa sangine naota kama niko porini, napitishwa watu wamekufa kufa mizoga.
Yes, sawa. Unaelewa kwa nini nimekuuliza vile?
Ndio.
Anaposema wewe unatumikishwa, maana yake ni kwamba nyota yako wewe kuna watu wanaitumia kwenye uchawi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo lazima ukiwa umelala uote ndoto, upo kwa makaburini, unaona watu waliokufa, maana yake nyota yako inatumika kule. Ndio maana ya kutumikishwa pasipo kujua.